Masuala ya hatima, maandiko yanaelezea kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili, lakini kama we ni msomaji unaweza ukasoma hata mpaka mstari wa 9 huko ikusaidie zaidi. Lakini anaelezea jambo la msingi sana kwenye mstari wa kwanza na mstari wa pili ambayo nataka nisome hapa. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kati kwenye kichwa chako. Majira yanatofautiana katika majira haya na majira yale, na hayo majira, utofautisho wa majira hayo ndiyo yanayosababisha pia, usipotambua utofauti wa majira haya na majira yale, yanasababisha wewe binafsi kukosa mfumo mzuri wa kufika katika hatima yako. Mungu anatuonyesha mwisho wa mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa tuweze kuyafikia kwa njia ya maono yaliyo wazi, kwa njia ya maono. Na kwa sababu hiyo anatuonyesha majira, anatuonyesha mifumo hii katika majira haya kupitia maono, pale ambako unaona hatima yako jinsi inavyotakiwa kuwepo. Kwa sababu hata wewe binafsi kuna mambo ambayo umeona kwenye maisha yako, aidha ni picha ambayo amekupa, ndoto ambayo amekupa, maono aliyokupa kwa namna mbalimbali, na maono hayo ndiyo yanayojenga mfumo halisi wa maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yeye anaona mwisho kabla ya mwanzo, kwa hiyo anatupa pia mwisho pia. Na kwa sababu anatupa mwisho na kutuonyesha mwisho, yani kutupa ile picha ya mwisho, ni sisi kutembea kuelekea kwenye ile mwisho au ule mwisho ambao ametupa. Naomba nikupe jambo hili kabla sijafika mbali. Kila mmoja ameandaliwa hatima iliyotukuka. Na sentensi hiyo inamaanisha nini? Kila mmoja ameandaliwa mwisho wenye utukufu wa Mungu. Na narudia tena, ni maandalizi yaliyoandaliwa. Si kwa sababu wewe ndio uliyataka tu, kwa sababu muumbaji wako anajua mwisho. Kabla hajamuweka Adam kwenye au duniani, aliandaa sehemu pa kukaa ambako panaitwa bustani. Na bustani hiyo maandiko yanasema ni bustani ya Eden. Na bustani ikapandwa mashariki mwa Eden. Kwa hiyo akaandaa sehemu mashariki mwa Eden panakoitwa bustani. Na hiyo bustani inaitwa bustani ya Eden. Kwa hiyo Eden yote haikuwa bustani, lakini mahala pake paliandaliwa sehemu mashariki mwa Eden panakoitwa bustani, iitwayo bustani ya Eden. Neno bustani ya Eden inamaanisha kwamba Eden yote haikuwa bustani. Edeni ni kubwa, lakini bustani ikapandwa mashariki mwa Edeni. Ndivyo ilivyoandikwa. Na kwa sababu amefanya hivyo, akamweka mwanadamu ndani ya Edeni. Najaribu kuleta nini kwako? Ya kwamba Mungu anaandaa mpaka kesho yako yanatakiwa yaweje. Amepanda bustani akamweka, ametengeneza Eden akapanda bustani akamweka. Kwa hiyo wakati Mungu anakuweka, hatima yako amekwisha weka wazi kwa ajili yako. Hatima yako imeandaliwa ndani ya kusudi lako. Hatima yako imeandaliwa ndani ya kusudi lako. Kwa hiyo ukisema una hatima, una kusudi. Narudia tena, ukisema una hatima, una kusudi. Na kwa sababu unayo kusudi, basi una hatima. Ukisema kusudi langu limetimia, ujue ya kwamba hatima yako pia imetimia. Kwa hiyo yeyote aliyepewa kusudi amepewa hatima ambayo mwisho wa kusudi lile. Mwisho wa nini? Wa kusudi. Kwa hiyo kila mwanadamu amepewa kusudi, na ndani ya kusudi hilo ina hatima ya mtu. Kwa hiyo katika njia ya kuelekea huko kuna makosa mbalimbali, na hata makosa hayo Unayoyafanya huko katikati hapo yanaweza yakasababisha ukatengwa na Mungu. Hayo makosa. Kwa sababu kilichosababisha tukafa sisi tukawa wafu haikuwa dhambi peke yake, ilikuwa ni dhambi na makosa. Ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo ukisoma Efeso 2 mstari wa kwanza na mstari wa pili anaelezea hiyo. Lakini mimi nataka nikulete katika sura hii ambayo inakwenda kukusaidia ya kwamba tumepewa kusudi iliyo njema na iliyotukuka. Lakini nataka nikuonyeshe Yohana Mtakatifu ambako nataka tusome sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji tu. Kwa hiyo katika kuja kwake na ujio wa huyu mwivi au mwizi, yeye anakuja kuiba, kuchinja na kuua. Anasema mwivi haji ila aibe moja, na kuchinja mbili, na kuharibu tatu. Kwa hiyo lengo lake aidha aiondoe kile kitu kwako, aibe, achinje au haribu. Mstari wa 13 anasema, alafu tutarudi kwenye mstari wa 8. Nipe. Soma.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Alikuwa anazungumza juu ya mchungaji mwenye wa mshahara, na akisema kwamba yeye ndiyo mchungaji mwema. Kwa hiyo akifafanua mchungaji mwenye mshahara anasema yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Kwa sababu ya mshahara, yeye afadhali aache kondoo hapa, awai kule kuripoti ya kwamba kondoo wameliwa, lakini anasakiwa vizuri mshahara wake. Lakini yeye anasema kwa sababu ni mchungaji mwema, anasema kwamba anaweka maisha yake au anatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Nipe mstari wa 8. Nataka na hii pia tusome. Soma.
Wote waliotangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Anasema kabla sijafika mimi kuna waliotangulia na kutoa hata mmoja. Anasema wote. Anasema wote walionitangulia ni wevi. Hajasema kwamba wote waliochaguliwa na Bwana Mungu kuja, anamaanisha kwamba wote waliotangulia wa kusema kwamba wao ni Kristo, wote ni wevi. Wote waliotangulia wakasema kwamba wao ndio mchungaji mwema, ni wevi. Na ndio maana anasema kwamba ukijaribu kuangalia maelezo anayotoa kwenye mstari wa 8 na mstari wa 10 ni kama yanafanana. Anasema kwamba wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo
Hawakuwasikia.
hata wakugundua chochote. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao shetani anawaweka kwenye maisha yako ili upotezwe, unyang'anywe kile kilichoko ndani mwako. Nasikia kama sijaingia rohoni, bado niko nje. Nasikia kama naelekea rohoni. Ndio hapa ndio nasikia kuelekea rohoni. Ndani mwangu pote mpaka kwenye mifupa nasikia kwamba ndio naelekea rohoni. Sijaingia, ndio nakuja. Kwa hiyo hawa wanaitwa wezi waliotangulia. Hebu sikiliza hii. Vitu vyote alivyovifanya Mungu, vitu vyote ni kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, na ni kwa ajili ya wema wetu, ili kukamilisha pia ule uzuri wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo naomba nizungumze hili, naisikia tu kuisema, ni muhimu sana, ijapokuwa unaweza ukaiona kwenye akili zako kama nje ya somo, lakini sio nje ya somo. Sikilize, utaiona uzuri wake kesho au siku tunavyozidi kusonga. Nisikilize, lakini utaona maana yake kwa wakati huu. Maandiko yanasema kwamba anaelezea juu ya silaha, akisema kwamba hizi silaha zitakazofanyika juu yako hazitafanikiwa, si ndio? Pointi kubwa ilikuwa ni silaha, pili ufanisi wa silaha, lakini baada ya hapo anazungumzia neno au ulimi, lakini pia anazungumzia jinsi ya kuvuruga maneno yanayokuja. Kwa hiyo amezungumzia silaha. Naomba nikwambie neno hili na nisikilize kwa makini. Inawezekana hautaielewa hii, natamani sana uweze kuelewa hii. Ndio maana nasema ili uweze kuwa makini kwenye eneo hili. Sikiliza hapa. Kama mapepo ni silaha kwa ajili ya shetani, hakuna haja tena ya kutengeneza silaha zingine. Je, mshawahi kugundua kwenye maisha yenu wakati mwingine kuna tatizo kwenye maisha yako alafu unajaribu kukemea pepo lakini tatizo halitoki? Kwa sababu hilo sio pepo. Hilo ambalo unalikemea au unalipiga au unalivuruga sio pepo. Ingekuwa ni pepo lingeondoka. Kwa hiyo sio pepo. Kwa hiyo mengine sio mapepo. Hivi ulishawahi kujiuliza swali ya kwamba kwa nini nimefunguliwa na nimeona nimefunguliwa lakini kuna tatizo naliona? Ni kama lile tatizo halijaondoka lakini pepo limeondoka. Yaani una uhakika kwamba pepo limeondoka lakini tatizo halijaondoka. Kwa sababu hili ambalo limebaki hapa sio tatizo, sio pepo pia. Ni roho nyingine ambayo sio pepo. Sio kila roho ambayo imetoka kwa upande wa adui kuja kwako ni mapepo. Mengine sio mapepo. Unaweza kuelewa haya pale ambapo unajifunza masuala ya roho na jinsi roho inavyotenda kazi. Kwa sababu kuna roho iko ndani ya mimea, kuna roho iko ndani ya wanyama, kuna roho iko ndani ya kila uumbaji, ambayo kila uumbaji umeachiliwa roho ndani yake. Na roho iliyoachiliwa ndani ya uumbaji huo ndio inayotenda kazi kwenye uumbaji huo. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba unaweza ukachuma tunda lolote, aidha ndizi, chungwa, na ukatembea barabarani ukasema kwamba machungwa fresh, lakini hili chungwa limetengana na chanzo chake kwa lugha nyingine, na ukila machungwa hayo utapata vitamini C, alafu nasema fresh, si ndio? Siku zinavyosonga mbele unaweza ukakata chungwa na ukaikausha aidha kwa mashine, kwa namna yote, na bado ukala tunda hilo la chungwa na bado ukapata vitamini C, lakini kwa upungufu, sio kwa kiwango kile ambacho chungwa inavyobeba vitamini C, lakini kwa upungufu bado utapata hiyo vitamini unayoitafuta. Hata kama ni ndizi bado kuna vitamini utaipata ndani. Naomba nikuambie hivi, sio papo kwa hapo roho yako ikitoka ndani ya mwili wako, roho zote zimetoka, kwa sababu kuna roho inayokaa kwenye mikono yako, inayokaa kwenye kichwa chako, inayokaa kwenye miguu yako, inayokaa kwenye kifua chako, inayokaa kwenye damu yako, na roho zina na hao waliowapa majina roho hizi, mmoja kati ya roho hizi wanasema hii inaitwa seli, wanasayansi, kumbe ni roho. Na ukitafsiri maana ya seli kwa wengine mliosoma sayansi, wanasema ni nini? Seli ni nini? Kiswahili ndio nataka. Kiswahili ndio nataka. Mmesoma sayansi, si ndio? Seli ni nini? Ni kiini cha? Oh, si nina walimu bana. Walimu mko wapi? Seli Kiswahili.
Walimu wangu wote mmekimbia, hata Kiswahili hamjui. Wanajua tu Kizungu is the basic unit of life. Is the basic unit of life. Imeisha hivyo. Kiswahili? Eh? Nimesikia mnaongea huko. Seli, hata mliokaa watumishi wa Mungu hivi Kiswahili hamjui. Mnajua Kizungu tu. Kama seli ni kiungo cha uhai, kama seli kweli ni kiungo cha uhai, kiungo kidogo cha uhai, si ndio? Kama kweli ni kiungo kidogo cha uhai, kama kweli hii ndio seli, sawa? Basi mtu akifa na seli haifi papo kwa hapo, basi ujue ya kwamba huyo mtu bado hajafa. Basi naomba nikwambie hivi, kuna roho ambayo haijafa kwenye mwili wako. Naomba nikwambie, figo inaweza ikafa au roho inayoendesha figo ikafa, lakini bado mtu anadunda. Unaona huu mwili wote ulionao unaendeshwa na roho nyingi sana, lakini roho moja ambayo ndio wewe ndio inaendesha roho zote hizo. Hii ndio maana waganga utaweza kusikia kwamba umefika kule anakuambia hivi, niletee kichwa cha mtu, mkono wa mtu, miguu ya mtu, kidole cha mtu. Halafu nakusanya vyote hivyo pamoja na roho zingine, alafu anaileta. Akishaleta anatafuta mnyama, anaua kuku. Unajua anachokitafuta ni roho ya kuku inayoweza kusafiri kwenda. Kuna vitu ambavyo havijui, kwa hiyo unateseka sana. Mungu anachokitaka mpaka ameandaa program ya design hii ni kwamba anataka ufike kwenye hatima yako. Hizi roho zinazotengenezwa na Ibilisi wakala wake kwa ajili ya kukuharibu zisiwe na nafasi ya kukuharibu. Uwe na maarifa ya kutosha na uweze kushinda. Kwa sababu swala hili umekuwa unakemea, kumbe unakemea roho nyingi zilizowekwa pamoja ambazo zitakiwi kukaa pamoja, zikatumwa kwako na zinakushughulikia. Zote zimetengenezwa na Mungu kwa ajili ya wema wetu, lakini yeye anazikusanya roho mbalimbali, anaziweka pamoja, alafu anazituma. Alafu nadhani kwamba una pepo ndani mwako. Wakati mwingine sio wakati wote una pepo ndani mwako. Wakati mwingine una roho nyingi zilizokusanywa pamoja zimeingizwa ndani mwako. Kabla hujasema kwamba baada ya kuomba kuona roho zote zimeondoka lakini tatizo bado lipo, inatakiwa ugeuze ombi la pili, roho zingine ambazo sio roho za kipepo zilizokusanywa ndani mwangu kwenda kinyume na mimi, nazo naziondoa. Sio pepo peke yake. Nimegundua hii kwenye maisha yangu binafsi. Kwamba si kwamba unapambana na mapepo tu, haya mengine yanakusikia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo haujakemea, kwa sababu roho hizi zinasikia yeyote aitwaye mwanadamu. Ndio maana yeyote aitwaye mwanadamu anaweza kusikika. Ndio maana wachawi na waganga wataweza kuzitumia na kuleta matokeo kwenye maisha yao na maisha yako pia, akiamua kupanda kwenye maisha yako. Kwa hiyo hivi ni vizuizi katika mifumo mzima wa hatima. Wanaviachilia au kuachilia roho hizi kwa ajili ya kufunga ufahamu wa mtu, kufunga akili za mtu, kufunga uelewa wa mtu, kufunga mazingira ambayo ni ya msingi sana kwenye maisha yake. Kama haujajua, kansa, ukimwi, korona na magonjwa yanayofanana na hayo ni mjumuiko wa roho nyingi zilizotumwa, sio pepo tu, ni mjumuisho wa roho nyingi zilizotumwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kama roho za design hiyo ziko ndani mwako, naziamuru zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Naziamuru zikuachie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zisiwe na uwezo ndani mwako. Na ziache kutenda kazi ndani mwako. Zilizotumwa na washirikina, zilizotumwa na waganga na zilizotumwa na roho kutoka kwenye mikono ya watu walio na ujuzi wa kichawi, katika jina la Yesu Kristo zote zikuachie.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na zisiwe na uwezo kwenye maisha yako.
Amen.
Vikawa ni vizuizi kwenye maisha yako, na amuru na kutabiri vikuachie.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Mambo haya au vitu hivi anavitumia Ibilisi kwa sababu sisi hatujui na hatuna ujuzi wa mambo haya. Kuanzia leo hii nakupa ujasiri na imani. Mtu asipande irizi na jambo linalofanana na hilo kwenye mazingira yako na ukabaki unalia unatafuta mtu mwingine aje aitoe. Nakupa ujasiri na imani ya kwamba kwa sababu hiyo kuna kuanzia leo roho zile ziamuru kila moja zielekee mahala pake, kwa sababu zinaweza kukusikiliza.
Amen.
Yaani hizi roho zinasikiliza yeyote aitwaye mwanadamu. Sio kwa sababu uko rohoni, yeyote aitwaye mwanadamu. Unajua nakurahisishia jambo hili, ndio maana unajua hata mchawi hayuko rohoni kama unavyodhani yuko rohoni sana. Nikuthibitishie, uko rohoni hata kuliko mchawi, na mchawi anafanya makubwa hata kuliko wewe, kwa sababu anaongea na roho zingine. Maandiko yanasema kwenye Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 na kuendelea mpaka 21, kuna jambo analolieleza hapa, lakini nataka nikupe kipengele kidogo ambacho kinaelezea huyu mchawi. Ndio maana nimeanzia 19. Galatians chapter number 5 verse number 19. Muhimu sana. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Anazungumzia juu ya matendo ya nini? Kwa hiyo chochote unachokwenda kukutana nacho sio cha kiroho, ni cha kimwili. Jambo la kwanza, uasherati, uchafu, ufisadi,
Ibada,
ibada ya sanamu, uchawi,
uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi
na uzushi, na zinaendelea zaidi ya hapo, lakini naomba nikuachie kwanza hapa. Ni tendo la kimwili, hata kama ina athari ya kiroho, lakini tendo la kimwili. Hata kama ina athari ya kiroho, lakini tendo la kimwili. Kwa hiyo inaweza ikawa na athari ya kiroho, lakini ni tendo la kimwili. 22 anasema hivi, akiwa analeta fafanuzi juu ya tunda la Roho. Lakini tunda la Roho sio matunda ya Roho. Anasema tunda la Roho. Moja, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Na jambo la mwisho kabisa, nipe mstari huo. Anasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni agizo.
Unajua, nikisema kwamba ni lazima uje kanisani na nikisema kwamba usipokuja kanisani utakosa kitu, na hicho kitu kitakachokikosa kitakwenda kuathiri maisha yako. Ukikosa itakwenda kuathiri maisha yako, either chanya au hasi. Kwa hiyo nimesema jambo hili ni sheria, ni lazima. Kwa hiyo ukaja kwa sababu ni sheria, umetembea na heshima ya sheria. Lakini ukija kwa sababu ya maelezo yaliyoko nyuma ya ujio wako kanisani, inakusaidia wewe binafsi kuenda nje ya sheria, lakini kubeba kile kilichokuja. Je, unajua kwamba sheria ndiyo inayosababisha dhambi? Hivi mnajua kwamba sheria ndiyo inasababisha dhambi? Ukiambiwa ya kwamba mtu yeyote akiwa anaenda nyumbani asiuguse ukuta wa nje kwa kuwa ni bati, na kwa sababu ni bati kuna umeme umegusa, kuna waya umeme umegusa bati mpaka tutakapoitoa. Je, unajua huko nyuma kuna maua yaliyosimama karibu na bati, lakini kuna mtu atahakikisha kwamba amesogea karibu na bati kuigusa? Je, ni kweli? Yaani unasikia tu anatamani tu kugundua, yani je, kuna kaukweli katika umeme kwenye bati? Yaani unatamani tu, unasikia kama unasukumwa sukumwa. Kuna mhubiri mmoja alitoa mfano akiwa anahubiri Injili, akasema ya kwamba kulikuwa na mzazi mmoja na watoto wake wawili, na akaandaa chumba, na chumba hicho aliambia watoto wake wasiwahi kuingia, lakini miaka yote hawakuwahi kuingia. Mpaka ilivyofika siku moja anasafiri huyo mzee akasema kwamba nawakumbusha tena. Wakakaa chini wakashauriana, ni nini ambacho mzee anakificha humu ambacho anasababisha sisi wote tusiweze kuingia humu? Ni nini hiki kilichoko humu? Kwa hiyo wakajawa na kutamani kujua ni nini. Wakatafuta ufunguo, wakafungua mlango. Walivyofungua mlango hawakuona kitu. Sasa wakasema si tutafute hicho kitu ambacho kinachozuiliwa sisi kusiingie. Wakaingia ndani, mlango ukarudi nyuma na mlango ukafunguka. Kwa hiyo wanaangaza huku, ghafla upande wa mlangoni nyoka ameshuka kutoka juu, kashukia upande wa mlangoni na wako ndani. Alimezwa moja baada ya mwingine. Mzee alijua, alivyorudi nyumbani alijua, baada ya kutafuta na kukosa, akasema kwamba hawa kama na watafuta na wakosa watakuwa wamekwenda kule. Ndio maana Mungu mwenyewe alivyokwenda kwa Adam akamwambia kwamba, wakaanza kulalamika, anasema mmekula. Yaani moja kwa moja ile sheria ndio ilileta hivi, mmekula, si ndio swali aliyouliza? Hey, kwa sababu sheria ndio inaweza kaleta mambo haya. Mmekula? Anageuka anasema mwanamke uliyenipa. Hajasema nimekula. Hataki kusema nimekula au sijala. Mwanamke ulionipa. Mungu anaongea na mwanamke anasema nyoka alinidanganya. Mungu akaweka mwanamke pembeni na akaamua kuongea na mwenye akili. Akaanza kuongea na nyoka. Akaacha na mwanaume amekosa akili, akaongea na mwanamke, mwanamke naye akasema mwenye akili ni mwingine. Akaongea na mwenye akili. Na ndio maana tangu mwanzo wa eneo hilo Musa anaandika, anasema hivi, nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu. Kwa hiyo nyoka hakuingia tu kwenye mili ya ovyo ovyo. Inadhani kwamba atadumbukia kama hakuna kiwekezo ndani mwako. Mapepo yanaingia ingia tu ovyo ovyo, yanatafuta tu mtu anaingia ingia tu ovyo ovyo. Yanatafuta potential. Ni nini kilichoko ndani mwako? Naomba nikwambie, kama yanakusumbua mapepo, kuna kitu kiko ndani mwako. Wanakizuia.
Nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wapi? Mwituni. Huko ndiko alikoingia. Hauzuiliwi kuelekea kwenye hatima yako kama hakuna kizuri mbele yako. Naomba nikwambie, ajali zimetokea nyingi hapa ambazo zimekutoa kwenye njia. Leo hii nakutambulisha kwa Mungu anayeponya. Hata vidonda vyako ambavyo umetoka navyo kwenye ajali hizo utaponywa katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, hata vidonda ulivyotoka navyo kwenye ajali hiyo utaponywa katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa anarejesha na miaka, anarejesha na muda ulioliwa na waliobobea kwenye kula muda. Katika jina la Yesu Kristo natangaza urejesho wa kiungu tena kwenye maisha yako. Na uponyaji wa kiungu kwenye hatima yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Anachokifanya huyu shetani, anapanda mitego mbalimbali kwenye maisha yako, kwenye kesho yako. Kwenye hatima yako. Una safari ndefu ya kuelekea kwenye hatima yako. Naomba niweke katika sura hii. Kama hatima yako ni nzuri kama Mungu alivyoiandaa, na nina uhakika ni nzuri kama alivyoiandaa, kuna vitu hapa ambavyo unatakiwa kukutana navyo hapo katikati. Moja, kwa ajili ya kukuimarisha, lakini pili, kwa ajili ya kukusogeza mbele, mengine ni kwa ajili ya kukupa maarifa ya kupenya siku baada ya siku, lakini wakati mwingine na ugumu wa kutengeneza ufahamu wako. Kwa hiyo wakati anakupitisha huko kwenye mfumo mzima wa hatima yako, anakupitisha, alafu shetani amekutega, ameweka mtego. Ukidumbukia kwenye mtego wake, ukinasa kwenye mtego wake, moja kati ya mambo anayoyafanya ni kukupa njia nyingine upya tofauti na ule. Lakini pili, anachokifanya shetani ni kupofisha macho yako. Tatu, anachokifanya ni kuondoa nia ya kwanza ya kuelekea katika hatima yako, nia ile. Wengine walikuwa na nia ya kumtafuta Mungu, alafu nashangaa inaanza kutoka tu, ina fade tu taratibu, inafutika tu taratibu mpaka inaondoka. Kwa uelewa nilionao juu ya safari ya kuelekea kwenye hatima yako, kwa mfano wa safari ya kutoka Misri kuelekea kwenye nchi iliyoahidiwa. Kumbuka hiyo nchi, maandiko yanasema kwamba ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna ahadi iliyowekwa ndani mwako. Kutoka ulipo kuelekea pale kuna vizuizi vingi, na hivyo vizuizi vina maana kukutengeneza, vina kujenga. Unafinyangwa kufanana na yule mtu wa kesho, unatengenezwa kufanana na yule mtu uliona kwenye maono yako. Naomba niwaulize swali. Ulishawahi kuota ndoto, na nitumie sura ya ndoto, au kuona maono juu ya maisha yako na wewe wa kesho?
Ni nini ulichokiona ambacho kilisababisha ukasema kwamba yule uliyemuona ni wewe? Ni sauti yako? Hata sauti yako unaijua. Ni ulichokuwa unakifanya kwenye maono yale. Ni nini ulichokiona? Roho wa Mungu alisema na mimi akaniambia hivi, asilimia kubwa hamfiki kwenye hatua ya kuona maono yanayohusu maisha yenu kwa sababu mnajiona duni. Kwa hiyo hata ukiona maono unajiona kama mtu wa kawaida kwenye ndoto zako. Kwa hiyo unaota ndoto ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti, aidha huyo mtu unayemuona anasaidia watu kwenye jamii au anaongoza watu kwenye jamii, kuna shughuli anayoifanya na hiyo shughuli ni shughuli ya msingi sana. Alafu bado unajiona wewe wa sasa ndio unamuona kwenye maono yako ya kesho. Hivi ulishawahi kuchunguza maono yako ukagundua kwamba unafananaje katika maono yako ya kesho? Hii ndio maana hatuna bidii kupambana kuwa wa tofauti katika kuenda kwenye kesho yetu, kwa sababu hatuna picha nzuri ya sisi katika kesho. Ungekuwa unaweza kujiona wewe kamili, ungekuwa na bidii sana. Maombi yangu mimi sio kujiona tu katika kesho yangu. Maombi yangu mimi, maombi yangu makubwa ni mimi kufanyika yule niliyemuona. Kwa sababu kuna watu mmejiona tayari. Wengine hamjajiona, lakini wengine mmejiona. Kuna maono ulipewa. Inawezekana hata kutafsiri uliyatafsiri vibaya, lakini basi tuache tafsiri uliyoipata, lakini wewe yule wa jana ndio tumchukue uliyemuona. Kwa nini hujawa yule mtu? Kwa nini wewe ni tofauti na yule? Kuna ajali imetokea hapa katikati hapa. Inatakiwa tuitengeneze. Inatakiwa itengenezwe. Hii safari sio safari ya kawaida. Ni safari ya matengenezo. Yaani ukiwa umetoka nyumbani ukasema kwamba nakwenda kuomba, ni safari ya matengenezo. Kwa hiyo umekuja kwenye safari ya matengenezo. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa ufanye kwenye maisha yako ni kufanya agano na hatima yako, ya kwamba nakuja na nitajitoa kwa ajili ya kufanana na mimi wa kesho. Haleluya. Fanya agano, jitahidi kufanya agano na wewe wa kesho na maisha yako yajayo. Fanya agano. Hata wakati mwingine kama hauli wakati huu, lakini fanya agano ili uweze kutengeneza wewe wa kesho. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha sisi wa Afrika tusijali vitu ni kwa sababu hatuangalii masuala mazima yanayoitwa vizazi. Hatujali swala la vizazi. Mpaka maandiko yameandikwa, baba yako au mama yako anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kwa sababu hatujali masuala ya vizazi. Kuna wakati fulani nilikaa chini nikiwa nyumbani kwetu, nikaangalia movie moja ya Kichina. Sijui kama nadhani ni asilimia nyingi za movie za Kichina hasa zinazozungumzia ukuu na vitu kama hivyo, unasikia wanazungumzia swala familia yetu. Yaani kama ni biashara, ni biashara ya kifamilia. Yaani kama wanafanya kitu, wanafanya kitu kifamilia. Unasikia mtu anajigamba, anasema kwamba familia yenu haiwezi kupambana na familia yetu.
Yaani hivyo ndivyo wanavyoibeba, kwa sababu wanaishi kuangalia vizazi vijavyo. Na hata sasa hivi wanafanya kazi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa kuna vizazi ambavyo vinakuja, tumeshindwa kuvijali na wala hatujali vizazi vijavyo. Natamani sana tuanze kujali kizazi kinachokuja, kwa sababu baba yako na mama yako hakujali kizazi kinachokuja na ikaathiri maisha yako, na wewe umeacha kujali kizazi kinachokuja na unatengeneza mazingira mabaya kwa kizazi kinachokuja pia. Hatuna historia na vizazi. Kwa hiyo kila mmoja anajipambania mwenyewe kwa namna yake na kwa anavyotaka yeye, kwa sababu hatuna msingi mzima ya vizazi. Mfumo wa vizazi vinatutafuna, lakini sisi hatuna mfumo wa vizazi. Yaani kwenye fahamu zetu na akili zetu hatuna mfumo wa vizazi, lakini sisi tunatafunwa ndani na mfumo halisi wa vizazi. Naomba nikuambie, tunatengeneza mifumo ya vizazi, tunaandaa na kutengeneza mfumo wa vizazi kwa sababu tuna kizazi. Mtu akikosa mtoto mpaka analia, anaomba sana, lakini hatuko tayari kutengeneza vizazi. Unasikia mzazi anasema atajijua. Mwingine analia kwa ajili ya watoto wake, mwingine anasema atajijua. Kwa tunatofautiana hapa katika kubeba uzito wa vizazi. Uzao na vizazi sio swala la bahati mbaya, na imehakikishwa na Roho wa Mungu ya kwamba kuna vitu ambavyo hautavipata kwenye maisha yako. Imehakikishwa. Kwa hiyo anza kujali vizazi kuanzia leo. Kizazi kinachokuja, watoto wako uliowazaa, anza kuwajali. Wengine akifanya zaidi tu ni kwamba ameandika au kuleta picha mwanae kuombewa, yeye binafsi hawezi. Yaani hapo amefika mwisho, amejitahidi sana. Hapo ametafuta picha mwanae, ameleta kuombewa. Hajawahi kuombea watoto wake. Naomba nizungumze na vijana mlioko humu ndani, wengine ambao hawana watoto kabisa. Anza kuombea uzao wako leo hii. Anzia sasa. Anzia leo. Tengeneza kizazi kinachokuja. Naomba nikwambie, mmoja kati ya mfumo peke yake inayoweza kutoka wakati ulipo na kusafiri kuenda katika kesho yako na kukukaribisha katika kesho yako ni maombi. Huu ndio mfumo peke yake ambayo unaweza ukatoka katika leo yako na kusafiri katika kesho yako na kukukaribisha kuingia katika kesho yako. Maombi. Kwa hiyo hakikisha unaombea kizazi kinachokuja. Unajua, nasema hili kwa mara nyingine kama sehemu ya maumivu tu ya kwangu, ya kwamba kilio utakacholia Mungu akija kuchukua wenye haki hapa duniani, afadhali ukubali kukilia hapa ili usikilie nyakati hizo. Huu ndio wakati wa kulia kilio chote hicho. Huu ndio wakati huo. Yaani usisubiri nyakati hizo zifike ukalia. Lia leo hii. Kama ni kuteseka, teseka leo hii ili usiteseke nyakati hizo. Unajua nyakati hizo mtu, unajua jinsi ambavyo watu watakapoomba rehema, rehema zitaombwaje? Kwa sababu rehema hizi unazoziona unasikia za maneno hazitakuwepo. Utasikia watu napiga magoti na kuomba, na imeandikwa kwenye Biblia, na kusema kwamba mlima huu uinuke na kuniangukia. Hivyo ndivyo watu watakavyoomba rehema. Hakuna rehema kama unavyosema Mungu nisamehe. Na kwanza wakati mwingine umeweka mkono wako vizuri, Mungu nisamehe kwa sababu ya makosa yangu na dhambi zangu. Yaani na wanasema kama nimesamehewa, amen. Nyakati hizo na kilio, alafu nasema kwamba Mungu kanyanyue mlima huu niangukie. Na bahati mbaya hata ukikiangukia hutakufa. Tengeneza hatima yako ili hatima yako hiyo isiwe hatima yako, kwa sababu wengine tunaondolewa hapa ili hiyo ndio ikawe hatima zetu.
Na hiyo sio hatima yetu. Maandiko yanasema hivi, tutarukaruka na mwanakondoo kama mwanakondoo. Kwa hiyo piga mahesabu hiyo picha, ndio hatima ambayo shetani anajaribu kuandaa. Na Mungu anatufunulia ya kwamba sio kwamba anakufunulia wewe ili uende huko. Anakufunulia yatakayowapata wale ambao hawatafuata njia ya Mungu. Hicho ndicho anachokisema. Kwa hiyo hiyo hujaandikiwa wewe, anakuonyesha mfumo wa hatima ya mtu ambaye hatafuata njia zake. Sio kama umenielewa. Hii ndio rehema ambayo mtu atakapo. Mimi nashangaa jinsi unavyoomba ukiwa jinsi ulivyo relax. Oh, kwa umeongeza na neno la Kiingereza, God is good. Tena useme hata God is good. Sema God is good. Yaani kizungu chako unakirembesha kidogo. God is good, God is good. Sasa unajiuliza God is sawa, God is good. Hatukatai God is good. Lakini tengeneza hatima yako. Unataka hiyo unaita goodness of God, itengeneze kwenye maisha yako. Huo uzuri wa Mungu utengeneze kwenye maisha yako. Usiwache tu ya kwamba Mungu anajua yote. Naomba nikwambie Mungu anajua yote. Lakini hataingilia masuala yako usipomruhusu. Ana uwezo wote, hataingilia masuala yake usipomruhusu. Yuko maeneo yote na bado hataingilia swala lako usipomruhusu. Kwa tutengeneze hatima zetu. Tumekwisha pata ajali hizo tayari. Mpaka wakati huu tuna ajali ambazo hatuwezi tukarekebisha. Ni haiwezi katokea kurekebishwa. Lakini sasa nataka tuanze kutengeneza leo hii. Kilio utakapolia, kilio hicho utakacholia watakatifu watakapoondolewa hapa duniani, amua kukilia sasa, ili hiyo isiwe hatima yako. Yaani omboleza kama ni kuomboleza, lia kama ni kulia, teseka kama ni kuteseka, ili usiteseke nyakati hizo. Hii ndio maana wakati mwingine naweza nikapita kwenye jamii kana kwamba mimi sijui Mungu na wala sijawahi kumuona. Yaani wala sijui chochote. Yaani nikasikia watu wanaongea mapointi ya Mungu, nikashindwa hata kuchangia, nikajiona mdogo sana. Yaani nikajiona mdogo sana. Kwa sababu hii, kwa sababu watakatifu wakiondoka hapa duniani na wakaniacha, kilichotukamata tu hapa duniani tuzidi rehema ziendelee kuwepo ni uwepo wa watakatifu hapa duniani. Watakapoondolewa, unaona hao wanaotenda dhambi nje hapa hawataki Mungu na kumtukana Mungu wako hapa nje, ni kwa sababu kuna watu waitwao watakatifu, ndio maana bado wako hivyo. Wakiondolewa hawana chao. Kwa hiyo kama wewe ni mtakatifu, wewe ni rehema za mtu sehemu. Wewe ni rehema za mtu sehemu. Natamani sana kabla hizi siku tatu hazijaisha au mbili mbele yetu hazijaisha, Mungu akurudishe ndani ya hatima yako. Na ajali zote zilizotokea kwenye hatima yako aanze kukuponya na madonda yote yapone. Ukapone, urudi kwenye njia. Na hiyo ndio ombi langu. Na amesema akiwepo wa kuomba yeye atajibu. Kwa hiyo tumekuja kutengeneza na kushughulikia maumivu yaliyotoka ndani ya ajali zote za hatima. Safari hii ya hatima kuna ajali mbalimbali zilizotokea. Ajali hizo zimetokea kwa sababu ya ujinga wetu na zimekuwa ni hasara kwetu. Ulitakiwa uwe mtu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana huko njia hiyo, njia haupo tena. Lakini leo hii natamani urudi kwenye hii njia. Natamani urudi kwenye njia. Mara nyingi sana vijana kama hawajaizoea neno hili, naomba tu niwaambie tena.
Nikikutana nao nawaambia mara nyingi sana, muache kujidharau. Hilo neno limetoka kwenye kinywa changu sana kwa ajili ya vijana. Nimezungumza nao sana. Yaani lakini bado naona wanajidharau tu. Acheni kujidharau. Asa, yani hii ni kwa ajili ya wote, lakini naongea na vijana pia. Acha kujidharau kiasi hicho. Acheni kujidharau. Wana wa manabii walienda kukata miti kwa ajili ya kujenga nyumba, kukaa sehemu, na waliazima shoka. Wakati wanakata miti hiyo, mpini wa shoka ukaanguka kwenye maji. Na maandiko yanaelezea kilichotokea hapo. Anasema wakaenda kumlilia mtu wa Mungu, nabii, akasema kwamba bwana wangu, bwana wangu, shoka ni ya kuazima. Shoka lile ni la kuazima. Sisi tutafanya nini? Hatuna la kwetu, tumeazima. Kwenye kijiji cha karibu tumeazima. Sisi tunafanyaje? Alafu nabii akauliza tu swali, imedondokea wapi? Katika Mungu kuongea na aliyeandika kitabu cha Ufunuo akasema hivi, angalia ulikoangukia, uinuke na ukatubu. Na maandiko yanasema akageuka, akachukua, akakata kijiti, akatupia pale. Na muunganiko kati ya kijiti na shoka ile ya chuma, na maandiko yanasema shoka ikaelea. Na nina uhakika walikuwa wameshadumbukia mle ndani na wameshaitafuta kwa kubana pumzi. Kuna vitu vingine unaweza kutafuta kwa maumivu ya kufunga na kuomba, lakini neema ikaleta kwa wepesi. Lakini hata kama neema ipo, tunakwenda kuitafuta. Tuonyeshe juhudi ya kwamba bado Mungu tunaitaka kitu hiki. Anauliza imeangukia wapi? Wapi ilipoangukia? Wakasema ni hapa. Akakata kijiti akaitupia. Muunganiko wa kijiti na shoka la chuma uko wapi? Naomba nikwambie, mmoja kati ya alichokifanya, aliweka alama ya alichokitaka. Akuweka mti utakaozama, alitafuta kijiti kitakachoelea. Kwamba Mungu nachokitaka kinachoelea kama hiki ndicho ambacho, kama hiki kijiti kinavyoelea, nataka hiki nacho nikione kielee. Alama. Na kushauri, unapofundishwa mafundisho haya uyabebe na ufanyie kazi, kwa sababu Mungu anataka kukupeleka sehemu. Anataka kukupeleka sehemu. Na hii naisema kutoka ndani ya moyo wangu. Anataka kukupeleka sehemu. Sasa naomba niseme kwa wakati huu kabla sijaingia kwenye maombi au tujaingia kwenye maombi. Sikilize. Roho wa Mungu alileta kwa ajili ya kutujuza mambo yajayo. Moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini pili, aliletwa kwa ajili ya kutuelekeza, kutupa maelekezo inayotupa mwongozo tunakoelekea pia. Lakini tatu, Roho wa Mungu aliletwa kwa ajili ya kukaa na sisi milele, ili tuweze tukafahamu sura halisi ya milele hapa tukiwa hapa duniani. Sura halisi ya milele hapa duniani. Kwa hiyo uweze ukaishi na roho ya milele na usijue milele ikoje. Kwa hiyo ni somo ya milele pia kwetu. Uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako pia ni somo ya milele kwetu.
Nataka tuombe. Nataka tuombe. Na katika kuomba kwetu unakwenda kuongea na Mungu. Ee Mungu unayejua yote na kuyafanya yote, sababisha maisha yangu yazae matunda, yazae matunda, yazae matunda, yazae matunda katika jina la Yesu Kristo. Sababisha katika kuelekea kwenye hatima yangu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ukasababishe kwa uweza wako na kwa nguvu zako maisha haya ulionipa kwa jina lako Yesu Kristo yakaweze kuzaa matunda, nikawe na maisha ya tofauti sana yanayozaa matunda kuelekea kwenye hatima yangu. Jumla ya matunda yatakayonifikisha kwenye hatima yangu, nione mwanga ya eneo nakoiendea, kwa kuwa kuna maeneo ambayo siyajui na vitu ambavyo sivijui kwenye maisha yangu. Ee Mungu, nifunulie ili niweze kufika, kwa kuwa natamani maisha yangu yazae matunda, matokeo na matokeo yaliyo ya tofauti, kwa kuwa unatenda kwa nguvu zako, nikaweze kuona matokeo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninayo maisha ulionipa, na kwa sababu ninayo maisha ulionipa, nikapate kuzaa matunda na matunda yangu yakapate kukaa, kwa kuwa unasema kwamba sio mimi nilikuchagua wewe, bali wewe ndio ulinichagua mimi, na ukaniruhusu niende nikazae matunda na matunda yangu yakapate kukaa, yakawe ni sehemu ya msaada na msaada ya watu wengi wengi kwenye maisha yangu na wengi kwenye mazingira yangu. Najua hakika ya kwamba kuna watu wanategemea haya maisha ulionipa, wanayategemea haya maisha kwa ajili ya kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo, ukafanye maisha yangu kuwa ya kuzaa matunda. Najua hakika ya kwamba nina kinywa kibaya na mawazo yaliyo mabaya. Oh Yesu Kristo, kwa maelekezo na maelezo ya kwako, ukanirudishe kwenye msingi ulio mzuri, tena msingi wa kiungu ambayo unabeba mfumo mzima wa mabadiliko. Ee Yesu Kristo, naleta tena tumaini langu kwako, tumaini la kutengenezwa, tumaini la kuponywa, tumaini la kutolewa kwenye mfumo wa ajali, ajali zilizotokana na familia nilikotoka. Oh Yesu Kristo, ukafanye maisha yangu tena yawe ya kuzaa matunda, nizae matunda yaliyo mema, wala sio matunda ya uharibifu, matunda ya kuleta furaha kwa watu, wala sio matunda ya kuleta huzuni kwao. Oh Yesu Kristo, ukasababishe maisha yangu kuzaa matunda sana, kuzaa matunda sana, kuzaa matunda sana, kuzaa matunda sana, kuzaa matunda sana. La karabadiaka, natamani ukaachilie Baba yangu kwa jina lako, maisha yangu yazae matunda, maisha yangu yazae matunda, maisha yangu yazae matunda, maisha yangu yazae matunda, matunda ya furaha, matunda ya amani, matunda ya fadhila, matunda ya utu wema. Oh Yesu Kristo, matunda hayo yakapate kusimama kwa jina lako Yesu Kristo. La karabadiaka, wakati ambapo maisha yangu yanainuliwa, matunda yakainuliwe na kuonekana, uzao kwenye maisha yangu yakawe ni uzao wa matunda, matunda kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ee Mungu, niponye na matatizo yote yaliyotokana na ajali kwenye maisha yangu ya safari ya kuelekea kwenye hatima yangu. Omba bado lipo. La riba diakota kayaka. Lika robo diakayakata.
Kwa damu yako ya thamani na kwa msingi utokao juu, na kuomba Baba yangu na Mungu wangu, ukapate kuruhusu roho itokayo roho ya Rafa, ile roho ya uponyaji iponyano ndani mwetu. Na tumepita kwenye ajali mbalimbali, ajali ya matatizo yaliyoharibu maisha yetu. Tunaomba siku ya leo ukaachilie nguvu ya uponyaji. Oh, roho ya Rafa na roho ya uponyaji ikaponye tena hatima yangu na maumivu yote yaliyotokana na makosa yangu, ya maumivu yote yaliyotokana na ajali hizo zilizoleta uharibifu na maumivu ndani ya maisha yangu, katika jina lako Yesu Kristo, ukaachilie kwa uweza wako, ukaachilie kwa nguvu zako, ukaponye maisha yangu. Najua hakika nimekosea, makosa ni ya kwangu, na nimekosea kwa sababu ya maamuzi yangu. Maamuzi yangu yalileta matatizo haya, nikapita kwenye ajali ya hatima, katika jina la Yesu Kristo. Mengine ukiangalia kwa macho siwezi kuyatengeneza kwa sababu ya pia jinsi ambavyo ya mitazamo ya kibinadamu. Katika jina lako Yesu Kristo, ewe Mungu unaweza kuponya, na kwa uponyaji wako ukaachilie tena ule uponyaji utokao kwako, ukaniponye Baba yangu na Mungu wangu, ukaachilie roho ya uponyaji, ukaachilie nguvu ya uponyaji, ile roho itokayo kwako itwayo roho ya Rafa, kwa kuwa wewe ndiwe Rafa, ukaachilie roho ya uponyaji, nikaponywe tena yaliyo na magonjwa yote na uharibifu wote, majeraha yote yaliyotokana na ajali hizo za hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo, achilia kwa jina lako Yesu Kristo. Achilia uponyaji wako, ukaruhusu uponyaji wako, ruhusu uponyaji wako kwenye maisha yangu. Naomba uponyaji, ukairuhusu tena yaliyotakiwa kuonekana kwenye mwili wangu, kuonekana kwenye roho yangu, kuonekana kwenye hatima yangu na safari yote hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nimetembea kwenye maumivu ya makosa yangu na maumivu mengine yameletwa na watu niliosogeza karibu, kwa jina lako Yesu Kristo. Wengine hawakutakiwa kukaa karibu, lakini wakati mwingine mafundisho na masomo yanayotokana na wewe yameniumiza mimi nikibeba kwa akili za kibinadamu. Yesu Kristo, oh Mungu mwenye uponyaji, ukaniponye, ponya mwili wangu, ponya roho yangu, ponya njia yangu, ukaniponye tena kwa jina lako Yesu Kristo. Achilia roho ya uponyaji na nguvu ya uponyaji kwenye maisha yangu, na kuomba Baba yangu na Mungu wangu, achilia roho ya uponyaji, ruhusu uponyaji, ruhusu uponyaji tena. Rakalabariaka, achilia Baba yangu, achilia Baba yangu, ukaniponye Baba yangu, ukaruhusu uponyaji tena, ukaruhusu uponyaji tena, ishushe tena juu yangu, iachilie tena juu yangu. Oh Yesu Kristo, oh Yesu Kristo, kwa jina lako Baba yangu, ukaachilie uponyaji. Nakuomba Yesu Kristo, nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, ee Baba yangu, nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, ukaachilie uponyaji, ukaruhusu uponyaji, ukaruhusu uponyaji tena kwenye hatima yangu. Mengine ni magumu, mengine ni mazito, ambayo siwezi kuyabeba. Ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Mungu wangu, naomba uponyaji wako, ukaachilie uponyaji wako, ukaachilie uponyaji wako kwa jina lako Yesu Kristo, ukaruhusu uponyaji, nikaponywe tena na wewe, nikaponywe tena na wewe, ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Mungu wangu, ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Mungu wangu. Achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako, ukashushe tena Baba yangu kwenye maisha yangu na mwili wangu kwa jina lako Yesu Kristo. Yaliyoniumiza ni mengi, nikaumizwa moyo, vidonda vikajaa kwenye moyo wangu, ukaniponye Baba yangu, nafsi yangu ukainama kwa ajili ya magonjwa mengi yaliyo kwenye nafsi, kwa ajili ya mawazo na maamuzi mbalimbali yaliyotokana na ndani mwangu, kwa jina lako Yesu Kristo. Najua hakika unaweza kuachilia tena yasiyo yakatoka maji yanayoleta maafa ndani mwangu, ndani ya moyo wangu, ukaleta tena chemchemi kutoka ndani ya moyo wangu yakiwa ni chemchemi ya uhai. Oh Yesu Kristo, ukaniponye tena, ukaniponye tena, achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako, niponye Baba yangu. Nina maumivu mbalimbali na hata maumivu niliyochukua, maamuzi yangu ni mengi na mengine yote ni maumivu kwenye maisha yangu. Kwa jina lako Yesu Kristo, ukaniponye, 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 ukaniponye. Achilia uponyaji wako, ukaachilia uponyaji wako kwa jina lako Yesu Kristo. Rakadadada.
Likarakata lariakata rabiakotaka, achilia uponyaji rakakatakata likakatalabadia rakikatakayaka ribadiakata, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji juu ya maisha yangu na ndani mwangu Yesu, achilia uponyaji juu yangu na ndani mwangu Yesu, achilia uponyaji juu yangu na ndani mwangu, juu yangu na ndani mwangu, achilia uponyaji juu yangu na ndani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Rakata likarakata. Hakikisha mambo pale ulipo, mwambie Mungu niponye, niponye tena. Maumivu mengine yametoka kwenye familia nilikotoka kwa sababu ya maamuzi mbalimbali, maamuzi mbalimbali waliotoa kwa ajili yangu, walioachilia kwa ajili yangu. Oh Yesu Kristo, tunaomba tena kwa jina lako, ukaruhusu tena msaada kutoka kwako, ukatusaidia Yesu Kristo. Tunakuomba jioni ya leo tukiwa tunatamani sana, ukatuponye Baba yetu, ukatuponye Baba yetu, maumivu ndani mwetu ni mengi, ukatuponye Yesu Kristo. Ponya mili, ponya mioyo, ponya nafsi, ponya maisha yangu, ponya kesho yangu, ponya hatima yangu, ponya ninakoiendea, ponya maisha yangu, ponya kesho yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rakatata likarabadiaka likasakatarabadiaka. O Yesu Kristo, ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Yesu Kristo, ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Yesu Kristo, ukaniponye Baba yangu, ukaniponye Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo. Rakatalabadiaka rikalabadiakata lakarakatalabiaka rikasakatakata. Natamani uponyaji wako, nimeacha vyote nikitazama wewe, ukaniponye. Nimeacha mawazo yangu, nimeyaweka pembeni, utashi wangu na akili zangu nimeziweka pembeni, nikikutazama wewe. Nimeacha yote nikitazama wewe, ukaniponye Baba yangu. Rakatata likarabadiaka. Niponye Baba yangu, niponye Baba yangu, niponye Mungu wangu. Rafa niponye, mponyaji niponye, Baba yetu tuponye, kwa jina lako tuponye, kwa jina lako tuponye, kwa jina lako tuponye. Maumivu yaliyoko ndani mwetu, mwiba tuliyoyakanyaga, mitego tuliyoingia, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, ukatuponye Baba yetu. Likarakata lakatatatata. Akisha mwambie Mungu niponye, mwambie Mungu niponye. Rakarabadiaka. Oh. Niponye Baba yangu, niponye Mungu wangu, niponye El Shaddai. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nakwenda kuomba tena, mwambie Mungu maneno yafuatayo na hakikisha kwamba ni sehemu ya maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fungua macho yangu niweze kuyaona mitego yote na kuruhusu maisha yangu kuweza kuharibu mitego yote ya ibilisi shetani na wakala wake kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huu ndio wakati ambapo nakwenda kupambana tena, na nikaomba ukapate kufungua macho yangu. Natamani kama unavyosema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, basi ukapate kutia macho yangu nuru. Oh Yesu Kristo, natamani kwa uweza wako ukayatie tena nuru, ukayafungue tena niweze kuona kama nuru ilivyoangaza na wanafunzi wako wakaweza kuona Eliya pamoja na Ibrahimu. Kwa jina lako Yesu Kristo na kwa uwezo wa kiungu ukapate kuachilia leo hii, ukapate kuruhusu leo hii kama ilivyokuwa walivyoiruhusu na wakaona hivi nuru ilivyoangaza. Akaonekana Musa, na wakati baada kuonekana Musa na akaonekana na yule Eliya, Ni kwa sababu nuru yako iliangaza. Basi wakati unatia macho yangu nuru, basi ukapate kuweza kuyaona hii mitego yote iliyowekwa mbele yangu, hiyo mitego yote waliyopanda mbele yangu, kwa kuwa wamepanga mipango na kuweka mitego mbalimbali, na leo hii kwa jina lako Yesu Kristo ukaruhusu ndani mwangu kuyaweza kuyaona mitego yote hiyo iliyotegwa mbele yangu, iliyotegwa kushoto, iliyotegwa kulia, ya udanganyifu, mitego mbalimbali iliyo ndani ya watu, iliyo ndani ya mioyo yao, iliyo ndani ya fikra zao, wakawa ni uovu wa mitego hiyo, mitego iliyo ndani mwao nikapate kuiona, mitego kwenye njia zao, mitego ya irizi walioiweka kwenye maisha yangu, mitego ya pando mbalimbali ya kukusanya roho mbalimbali kwa ajili ya kuyaleta kwangu, ukapate kufungua macho yangu kwa jina lako Yesu Kristo. Mipango mbalimbali wanayoipanga kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wako Baba yangu, kwa jina lako Yesu Kristo, hiyo mipango yao na mitego hiyo naipindua leo hii, na kwa jina lako Yesu Kristo naiondoa kwenye njia, naiondoa kwenye njia yangu, njia yangu ya hatima, kwa jina lako Yesu Kristo nazisambaza na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanda kwenye maisha yangu na mitego yao yote nazisambaratisha na kuziondoa kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Walioipanda kwa ajili ya udanganyifu, walioipanda kwa ajili ya kuniondoa kwenye njia, walioipanda kwa ajili ya kuniondoa kwenye msingi, kwa jina la Yesu Kristo nazing'oa zote, nazing'oa zote, na hizo mipando zao na mipando yao yote hiyo walioipanda kwenye maisha yangu, walioipanda kwenye kesho yangu, waliopanda kwenye hatima yangu, hata sasa wamekaa kwenye vikao vyao wakiwa wanazungumza wakisema kwamba tumdanganyeje, tumuondoeje kwenye njia, kwa jina lako Yesu Kristo. Hizo mipando zao zote waliozipanda na wanayoyapanda naziondoa zote, naziondoa zote kwa jina lako Yesu Kristo, kwa sababu kuna wanatumia ujanja na akili nyingi kwa jina lako Yesu Kristo. Na mimi pia ukaachilie nuru inayoleta akili nyingi za kutambua namna gani inazofanya kazi na mifumo hiyo inayofanya kazi kwa jina lako Yesu Kristo. Naomba ufunuo wako ukaweke ndani mwangu, fungua macho yangu, ukaweke huo ufunuo ndani ya moyo wangu. Unasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, na ule macho basi ya moyo wangu ukayatie nuru kwa jina lako Yesu Kristo. Uraka likarabayaka likarabayaka lukasakataka Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rakitalaba rakalabayaka likarabayakitaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rakatatata. Endelea kuomba, mwambie Mungu, fungua macho yangu, achilia nuru hiyo ndani mwangu. Mungu, achilia nuru hiyo ndani mwangu. Baba, achilia nuru hiyo ndani mwangu, ukafungue macho yangu haya, ukayaponye tena macho yangu, ukaponye tena macho yangu, ili niweze kuona, ukayatie nuru tena, ili niweze kuona. Achilia hiyo dawa ndani mwangu, kwenye macho yangu tena, ili niweze kupona kwa jina lako Yesu Kristo. Nataka kutoka kwenye njia hii, na wala njia walioniandalia nisiweze kupita, na kama niko kwenye njia ya udanganyifu, Baba yangu, ukanisaidia kwa msaada wako, nikang'oke na kutoka. Lakara likarabayaka lakatalabayaka rikasakataka lakarabayakita, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rakalabadiaka lakarabadiaka likarabadiaka. Omba mahali ulipo. Rakasakata rikarabadiaka rikasalabadiakutaka. Katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba atakupa mlango wa kutokea.
Kwenye matatizo yaliyotokana na ajali mbalimbali ya hatima yangu katika jina la Yesu Kristo. Omba. Baba, katika Yesu Kristo, weka kwa uweza wako na kuruhusu kwa namna yako, kwa kuwa umesema ya kuwa utaweka, utanipa milango ya kutokea, na kwa kuwa kuna milango ya kutokea, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, meachilia milango kwa ajili ya kutokea kwenye mifumo ya maangamizo na mahangaiko yanayotokana na ajali ya hatima yangu na maisha yangu kwenye Yesu Kristo. Ajali mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yangu, ajali zote za kiroho, ajali zote ambazo zimeachiliwa kwenye maisha yangu, ajali za hatima zilizoniondoa kwenye msingi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa kuna ajali mbalimbali ya makosa mbalimbali niliyoyafanya, nimepiga kona vibaya, nikapiga kwenye njia nyingine ambayo sio sahihi, iliyosababisha maisha yangu yakawa na athari ya kishetani na uharibifu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, leo hii naomba kwa jina lako ukaachilie mlango wa kutokea, na milango hiyo ikawa ni milango ya kunitoa kwenye mifumo hiyo, ukanitoe kwenye mifumo hiyo kwa jina lako Yesu Kristo, ukaweke wazi tena milango ya kutokea na kuomba Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Baba yangu kwa jina la Yesu Kristo ukaweke milango hiyo Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, weka milango hiyo, ukaruhusu hiyo milango, kwa kuwa kuna milango iliyoipanga ya kutokea katika jina lako Yesu Kristo. Rakarabadiaka rakatata likarabadiaka lakarabadiaka likatakata likarabadiaka lakasakata likarabadiaka. Asante Roho Mungu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tunakwenda kuomba tena. Unakwenda kuomba ombi kama ifuatavyo, na ndivyo Mungu alivyoiweka kwetu. Ee Mungu, sababisha mimi kuyaona malango ulioweka kwa ajili yangu na kuweka nguvu ndani mwangu kutoka kwenye utumwa huu ya mateso yatokayo na ajali, yatokana na ajali ya hatima katika jina la Yesu Kristo. Omba. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, achilia tena mimi kuweza kuyaona kwa kunielekeza kupitia Roho wako Mtakatifu, ukanionyeshe, ukanipe njia, na hata kwa wakati mwingine kunionya, kunionyesha hii ndio njia ipasayo kupita. Maana maandiko yanasema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ndio hii ifuate. Kwa jina lako Yesu Kristo, ukaachilia leo hii kwa maelekezo yako, maelekezo ya Roho wa Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo, ili nikapate kupenya kwa jina la Yesu Kristo, ili nitoke kwenye njia hiyo na kuachilia nguvu ndani mwangu, ukaruhusu nguvu ndani mwangu, ile nguvu itakayonisaidia kutoka kwenye maangamizo haya, kutoka kwenye njia hii, ili wakati mwingine nikiwa na uvivu wa kutoka nje, basi ile nguvu itanisukuma kutoka. Hiyo nguvu ndani mwako itanisukuma kutoka. Natamani kutoka kwenye matatizo haya, kutoka kwenye matatizo haya yatokanayo na ajali, yatokanayo na ajali ya hatima, kwa jina lako Yesu Kristo, ukapate kuruhusu kwa jina lako Yesu Kristo. Rakarabaya rikatakata likarabayaka likarabayakata zakabaliakotaka likrasabaliaka lozabaliakataka. Oh Yesu Kristo, asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha unatumia muda vizuri na unaomba kweli, kwa sababu muda hatuna, muda wetu umeshaisha. Kwa nataka tuende haraka kidogo. Tunakwenda kuomba tena. Ee Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo. Ee Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo. Ee Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo, leta msukumo mpya ya mawimbi ya kuelekea kwenye hatima iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Omba. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, tunakuomba Baba yetu uliye Mungu wetu na Bwana wetu, kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba wimbi kutoka kwako, msukumo kutoka kwako, udhihirisho kutoka kwako, roho kutoka kwako itakayokutusukuma kutoka hapa tulipo kuelekea kwenye Hatima uliyoandaa iliyotukuka kwa ajili yetu, kwa jina lako Yesu Kristo, isababishe hiyo nguvu, isababishe msukumo huo, sababisha msukumo huo kutoka kwako, kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaomba kutoka kwako ukaleta msukumo, ukasababisha msukumo, ukaleta huo msukumo, ukasababisha huo msukumo kutoka kwako Baba yetu, yakawa ni mawimbi ya tofauti, mawimbi ya tofauti yanayotutoa hapa tulipo kwenye siku ya leo, kutupeleka kwenye hatima ile, hatima uliyoandaa iliyotukuka, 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 iliyotukuka. Rakalaba likarabadiaka likarabadiaka lukasabadiaka. Asante Roho wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ili pia nataka uombe kwa ujasiri na uombe kwa uwezo mkubwa sana. Nataka uombe, na wakati naomba hakikisha kwamba akili zako zote zinaangaza kwenye eneo hili. Baba, tumefanya makosa ambayo kibinadamu tunashindwa kugeuka. Katika jina lako Yesu Kristo, leta msaada utokao kwako kututoa kwenye matatizo haya. Katika jina la Yesu Kristo, omba mahali ulipo. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, kuna makosa mimi binafsi nimeyafanya, ni makosa yaliyo magumu sana, ambayo kwa akili za kibinadamu mimi binafsi siwezi kutoka na sina uwezo kutoka, kwa sababu ya ufahamu wa kibinadamu, kwa sababu ya akili za kibinadamu, kwa sababu ya nia za kibinadamu, kwa sababu ya nguvu za kibinadamu, kwa sababu ya jinsi tulivyoziharibu. Tumeharibu sana mbele ya wanadamu, na wanadamu wamebeba baraka kwa ajili yetu, na kwa hiyo tumeshakosea sana. Leta nguvu ya kule kututoa, ukatuachilie nguvu kutoka kwako kwa ajili ya kututoa huko. Achilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo, achilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Oh Baba yetu, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu ya kutoka, kwa kuwa tumekwisha kosea Baba yetu. Ni makosa ambayo tunashindwa hata jinsi gani ya kutoka, ni makosa ambayo tunashindwa jinsi ya kutoka ndani yake. Tunaomba kutoka kwako nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Omba tafadhali, nguvu, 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 nguvu. Achilia nguvu kwa ajili yetu, achilia nguvu kwa ajili yetu. Tumekwisha kosea, nguvu ya kuturudisha tena, nguvu ya kutuleta tena pamoja, nguvu ya kuvuta tena maisha yetu, nguvu ya kutubadilisha tena, kwa jina lako Yesu Kristo. La karabadeka rikarabadeka. Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu. Asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka uende kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya kujibu maombi yangu yote kwa jibu la ndio. Omba mahali ulipo. Baba, tunasema ni asante. Shukrani zangu zinarudi kwako Baba yangu, nikionyesha bidii yangu kwako ya kwamba wewe ni Mungu anayejibu. Asante kwa kunijibu kwa majibu yote ya ndio, kwa kuwa na unatamani nipate hatima iliyotukuka kwa jina lako Yesu Kristo. Na kushukuru Baba yangu kwa kuwa umenipa, kwa kuwa umenifanyia, kwa kuwa umeruhusu tena kwangu, kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu. Oh Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunamshukuru Mungu. Ukiwa na ujasiri huo, naomba tu uchukue sadaka yako tuombe, na huku unaamini ya kwamba Mungu amefanya kitu. Kwa hiyo sadaka yako iwe ni sadaka ambayo ina ufahamu ndani mwake. Kwa ufahamu huo, nataka uombe sadaka yako. Ee Mungu, pokea sadaka zangu ukiwa unatengeneza hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Omba ombi hilo. Omba kwa ujasiri na omba kwa sauti. Ee Mungu wangu, pokea sadaka zangu. Pokea sadaka zangu. Pokea sadaka zangu. Pokea sadaka zangu. Endelea kuongea na Mungu, mwambie Mungu apokee sadaka zako. Pokea sadaka zangu.
Pokea sadaka zangu. Pokea sadaka zangu. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea Baba, sababisha sadaka hizi zikapate kupokelewa na wewe. Na kuomba kutoka ndani ya moyo wangu kama kuhani, pokea sadaka hizi. Na enyi sadaka, kaa kwenye sehemu kwa ajili ya moyo wa mtu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, Yesu Kristo. Amen. Amen. Weka sadaka yako. Kama unataka kutengeneza hatima yako, hakikisha kwa namna yote kufunga na kuomba, kwa sababu tunaendelea na swala letu nzima ni kutengeneza hatima yetu, kwa sababu kuna ajali katika njia ya hatima na ajali mbalimbali ambazo zinaonekana katika hatima yako na njia ya hatima yako. Lengo letu ni lengo langu na Mungu kuleta jambo hili ni kutengeneza ili wewe na uzao wako na kizazi kijacho muwe salama. Haleluya. Kwa hiyo usikose siku ya pili kwa namna yote, kwa namna yote usikose siku ya pili ambayo ni siku ya kesho, siku ya mwisho pia usikose. Amina. Amina.
Amen.
Shalom. Naomba usimame kwa miguu yako, alafu sogee karibu na mtu yeyote aliye karibu na wewe. Shika mikono yake miwili, wawili wawili tafadhali. Alafu unakwenda kumwombea huyo mtu. Mwambie Mungu, jitahidi ni wawili wawili, msishike zaidi ya wawili wawili, kwa sababu nataka maombi ya maana. Maombi ya maana. Maombi ya maana. Nataka maombi ya maana. Nataka uombe. E Mungu, kwa maisha hatima ya huyo mtu niliyeshika mikono yake ukayajibu na kutengeneza. Muombe huyo mtu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako takatifu, namuinua mtumishi wako.
Mtengeneze. Tengeneza hatima yake. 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 Oh Yesu Kristo. Asante Roho wa Mungu kwa ajili ya maisha ya huyo mtu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na wewe naomba jambo la mwisho, weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Unakwenda kuomba. Baba, nipe afya itakayonipeleka kwenye hatima yangu. Omba.
Katika jina la Yesu.
Afya ya kiroho,
Naomba ukaachilie afya ya kiroho
afya ya kimwili, afya ya nafsi, afya ya akili,
itakaonipeleka kunifikisha kwenye hatima yangu.
afya ya nafsi itakayonifikisha kwenye hatima yangu, itakayonifikisha kwenye hatima yangu.
Jina la Yesu Kristo.
Ukaachilie afya itakayonifikisha kwenye hatima yangu, itakayonifikisha kwenye hatima yangu, katika jina lako Yesu,
Sababisha afya na hekima, afya ndani mwangu.
katika jina la Yesu Kristo. Wakati unatoka hapa, nataka uamini mambo mawili ya msingi. Kwanza, Mungu ametengeneza program kwa ajili ya kutengeneza hatima yako. Pili ni kwamba Mungu ameanza na atafika mwisho na kukufikisha kwenye hatima yako.
Amen.
Na huo ni unabii kwako na hayo ni maelekezo kwako. Na kutamkia ushindi katika Yesu Kristo. Na kutamkia kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia amani katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote Mungu akae na wewe katika kukuongoza katika jina la Yesu Kristo.